Mwambie karibu kwenye nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana, nao wengine hakuna mtu hata anawakaribia. Sharabokotoroboshaikadaba. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yamepiga majeshi. Leo wachawi wa Ruiru wamepigwa, wamepigwa, wanalia, wanalia, hawapo, hawapo. Kelele za shangwe nyumba ya ufufuo na uzima. Leo ni siku njema tena, amen. Mungu ametupa neema tena kuwa na mpako mafuta wake askofu wetu wa Kenya, baba yetu ambao tunampenda, amen. Na kama unavyojua, Mungu tangia awali alituma mtu, amen. Alipotaka kusema kitu alituma mtu, na alipotuma mtu alimpa na ujumbe, amen. Na mimi najua ya kwamba baba amepewa ujumbe, amen. Amepewa ujumbe sio kwa sababu yake, kwa sababu yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua leo Mungu atanena na maisha yako. Leo Mungu atabadilisha hali yako. Haijalishi ni nini unapitia. Kuna mtu kwenye moyo wake anasema, jamani, mwaka unaenda kuisha, lakini ile baraka tuliyoahidiwa bado sijaipata. Nikwambie ya kwamba siku ya mkesha, askofu wetu baba yetu alituambia jambo, akatuambia ni miezi 6 tu, ni miezi 6 tu ili Yohana azaliwe. Ni miezi 6 tu Elizabeth bado amebeba ujauzito. Amen. Baada ya miezi 3 utapata baraka zako. Na mimi nataka nikwambie wewe ambao unajisikia ni kama unakata tamaa, wewe ambao unajisikia ni kama nashindwa na maisha yangu, ni kama maisha hii ninayoishi sioni tumaini, nikwambie ya kwamba kuna tumaini. Bado kuna miezi 3 mbele yako. Baraka ambayo Mungu aliyokupangia bado utaipata kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka sasa ushike kitu kwa mkono wako. Amen. Nataka ushike kitu kwa mkono wako, kama ni kitambaa, handkerchief ama kanga. Tumshangilie Bwana Yesu na makofi tunapomkaribisha askofu baba yetu tunayempenda. Amen.
Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, yamepiga na leo. Sijasikia yamepiga na leo, yamepiga kabisa. Amen. Nataka tuimbe wimbo moja kwa moja, wimbo 7 unaosema Yesu ni tabibu wa karibu. Yesu ni tabibu kweli kweli, na yuko kwa hii nyumba leo kukuponya wewe ambao uko na maradhi ya mwilini na ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabibu, tabibu, tabibu wa ajabu, na rehema, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke pweke tukuka jina lake Yesu. Hatufai, hatufai kuwa hai wala Pumzisha. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia, dhambi pia na hatia ametuchukulia. Twenendeni, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu, uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana. Yuna sifa, yuna sifa, mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni, imbeni malaika, sifa Yesu Bwana pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Kila mume, kila mume asimame, sifa zake zivume. Wanawake, wanawake na washike kusifu jina lake. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa Yesu Bwana pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Na vijana, na vijana wote tena wapendao sana, waje kwake, waje kwake, wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni sifa, sifa Yesu Bwana pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Baba, wewe ni tabibu, tabibu wa kweli, tabibu wa ajabu. Leo tumekuja hapa katika nyumba yako. Wengine wetu wako na maradhi ya mwili, maradhi ya rohoni, Maradhi ya moyoni, mambo yaliyowazinga sana, mambo yaliyowazuia kwenda, mambo yaliyowazuia kwenda kule walikotumwa. Naomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mchana wa leo usungumze na moyo wa huyu ambaye ananisikia, uguze moyo wake, umbadilishe, umlete karibu na wewe. Ponya moyo wake katika jina la Yesu. Ee tabibu wa kweli, una nguvu ya kuweza, una nguvu na uweza wa kumponya huyu katika jina la Yesu. Namuondolea dhiki, namuondolea taabu, namuondolea balaa katika maisha yake. Na mchana wa leo na yeye ataungana pamoja na malaika wa mbinguni maelfu kwa maelfu kusifu jina lako. Baba, ninaomba unitumie kwa njia ya ajabu kugeuza maisha yake, kuguza maisha yake. Roho Mtakatifu, naomba usungumze kupitia mimi. Mimi kama chombo chako unitumie kwa njia ya ajabu kuleta huyu mtu karibu na wewe na kubadilisha maisha yake, na badilisha historia yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Tuketi. Asanteni kwaya, kazi yenu ni njema siku zote. Siku zote kazi yenu nzuri. Sasa leo ningetaka tuanzie mahali tulipofika Jumapili iliyopita. Tulikuwa tumeshaanza topic inayosema kurogwa kupo. Sema kurogwa kupo. Ni wangapi wetu waliokuwa Jumapili? Aha, nani hakuwa kabisa? Ah, okay. Nataka nirudie kidogo. Jumapili nilianza kwa kusema kurogwa kupo, na nikaenda kwa undani sana kujaribu kuonyesha mwanadamu anaweza akarogwa, na nikakwambia pia kama uko hapa unanisikia, unafikiria kurogwa hakupo, unafikiria uchawi haupo na wachawi wenyewe hawapo, kwamba ni maneno ya watu wameunga tu, lazima watu waseme jambo. Nataka ujue hata wewe umerogwa. Huko ndio kurogwa kwenyewe. Kule kufikiria wachawi hawapo ndio kurogwa kwenyewe. Nataka ujue Biblia imewataja wachawi sana, na pia Qur'an tukufu imewataja wachawi sana. Nilikusomea katika Biblia nikakuonyesha uchawi upo, na pia nikakutajia vizuri kwamba kitabu cha Qur'an kinataja uchawi. Nikakwambia kitabu cha Qur'an kinasema kwamba uchawi ulishuka kwa mikono ya malaika wawili katika mji wa Babylon. Oh, okay. Naendelea tu. Mnanisikia lakini eh?
Ndio.
Kwamba uchawi ulishuka katika mikono ya malaika wawili katika mji wa Babiloni. Na malaika wale wakawaita nani na nani?
Haruta na
Haruta na nani?
Maruta.
Na Maruta. Hiyo ni Qur'an. Qur'an tukufu inataja uchawi ulishuka Babylon. Mji wa Babylon ndio ule ule Iraq. Mji wa Babylon ni ule ule mji mnaita kule Iraq. Na kwa hivyo tukaona kwamba Qur'an tukufu inakubali kwamba wachawi wapo, uchawi upo. Na pia katika Biblia takatifu, Qur'an ni tukufu, lakini Biblia ni nini?
Ni takatifu.
Ni takatifu. Kila kitu kilichotukuka sio lazima kikuwe kitakatifu. Sasa tukaona Kwamba nayo Biblia ambayo ndio kitabu chetu nacho kinataja uchawi na kinawataja wachawi. Nikakusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ningetaka turudi hapo kwa Mitume kidogo, ndio kama kuna mtu hakuwepo na yeye tusimpoteze. Nikakusomea sura ya 8, sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 9. Sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9. Inasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Sema, na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Na mtu mmoja jina lake hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
Hakuwa anafanyia uchawi wake kijijini. Unaweza kusema wachawi tuliwaacha kijijini. Hapa ni mjini kabisa, na huyu anafanya uchawi katika mji. Na Biblia inasema akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza. Akisema kwa maana amewashangaza
kwa maana amewashangaza muda mwingi wa uchawi wake.
muda mwingi wa uchawi wake. Anaitwa Simeoni. Simeoni ni Muislamu,
Hapana,
ni Muhindi.
hapana,
Simeoni ni Mkristo,
Myahudi ana asili ya Kiyahudi.
yuko kanisani, ana asili ya Kiyahudi, ni Mkristo, anakaa katikati yetu, lakini anafanya nini?
Uchawi,
Uchawi. Na uchawi wake sio mdogo, ni wa kitaifa, kwa sababu anashangaza nini? Anashangaza taifa la Wasamaria, taifa mzima, sio mji mmoja. Angalau ingekuwa kaunti moja tungemuelewa, tungesema ni mchawi wa kaunti, tungesema ni mchawi wa mji, lakini yeye anashangaza taifa nzima kwa uchawi wake. Cha pili, najifunza kwamba kumbe uchawi ushangaza. Sema uchawi ushangaza.
uchawi
Na wachawi pia ushangaza. Mambo anaofanya, mara aruke na ungo. Hey, akiruka na ungo, watu wanamshangaa sana.
wanatumia nini?
Mara afanye majojo zake, mara apotee. Mlikuwa na yeye haumuoni tena. Nilikuwa na rafiki jamaa, alipatana msichana, wakafikiria waende kwao, akampeleke kwao. Wakaingia wakaketi kwa ngari. Baada ya muda akasinzia. Yeye kurudi kuamka, mpenzi wake hayupo kwa kiti, amuoni, hayuko. Akaanza kuuliza watu, mpenzi wangu ameenda wapi? Akasema, si wewe ndio ulikuwa na yeye, unatuuliza tena. Sema, mbona alikuwa ameketi hapa? Sema, yeye alikuwa ameketi hapa lakini kwani ameenda wapi? Dereva, hebu simamisha gari. Dereva akaweka gari kando. Sasa zile watu wanajadili hii issue, yule mwanamke akarudi hapo kwa kiti. Kila mtu akashangaa. Akamwambia boss, itabidi ukomboe taxi ama Uber ama mnaita nini hizi gari zetu sisi hizi Uber. Utakomboa Uda.
Uber.
Nilikuwa nafikiria ni UDA. Utakomboa Uda, Uber. Itabidi ukomboe Uber. Kwenda safari yako, malizie safari. Sisi hatujazoea hii maneno ya mtu kupotea. Kwa nini? Uchawi ushangaza. Anapotea, haumuoni. Unasikia unapigwa kofi pap, na ule anakupiga wala haumuoni.
Haujaona
Uchawi ushangaza. Kwa hivyo huyu ni mchawi, lijamaa liko na jina la Kikristo linaitwa Simeoni. Na huyu anaitwa Simeoni, Mkristo mzuri, liko kanisani lakini linaroga.
uchawi?
Humu kanisani Kuna wachawi. Ambia mwenzako hivyo.
Kanisani
Sisemi hii kanisa mimi. Nasema usiende kuketi kanisani ati unaona mnaimba nyimbo, ati unaona mnapitisha hizi, mnazitaji hizi. Hizi za kupitisha hivi, unaomba nazo. Mimi nazijua tu na lugha ingine.
Rosary.
Unaona unacheza na rosari, unaona unatumia Biblia kubwa. Kanisani kunaweza kuwa wachawi.
wapo.
Hili li Simoni, linaitwa Simoni vizuri, limevaa tai yake na suti, limeketi kanisani, lakini linawanga.
Mchawi.
Mchana linakaa smart, limevaa suti, linakaa vizuri, usiku linaruka na ungo. Linakuja kwako nyumbani kukuangia wewe. Na likisikia ukisema kuna wachawi, nakwambia hakuna wachawi, wachawi hawako. Ukisikia mtu anakuambia wachawi hawako, Biblia imeshasema wako, ndio? Na yeye anasema hawako, ujue yeye ndiye mchawi mwenyewe.
Ehe.
Nataka uelewe kwamba Biblia inawataja nani? Wachawi.
Wachawi wapo.
Hapo hapo tu, twende hapo mbele kidogo, 13. Hapo hapo 13. Na kurudisha nyuma kidogo mahali lilianzia, ndio mahali laanzia kwenda mbele, usichanganyikiwe. Hapo ningetaka tusome 13, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Inasema walipokwisha kupita katika kisiwa chote cha Pafo. Sema walipokwisha kupita katika kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii.
Walipokwisha kupita katika kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii,
Kumbe nabii anaweza kuwa mchawi.
mchawi,
Huyu ni nabii, anatabiri, lakini anawanga. Anatabiri. Huyu ni nabii mkuu wa nchi. Ukisikia mtu akiitwa nabii mkuu usishtuke, usiogope. Anaweza kuwa na yeye ni nini?
ni mchawi,
Mchawi. Nabii wa uongo, Myahudi.
nabii
Kumbe hata kuwa Myahudi sio kumuondoa kutoka kwa uchawi. Yeye ni Myahudi, kabila ya Mungu, Myahudi, jina lake Ba Yesu. Tena anaitanishwa na mtoto wa nani?
wa Yesu.
Anaitwa Ba means mtoto wa. Ba Yesu, mtoto wa Yesu. Haitwi tu mchawi peke yake, sio mnabii tu na sio Myahudi tu. Yeye anaitwa Ba ya nani? Ba ya Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Anamuita Barnaba na Sauli, Paulo maana yake akuje asikilize neno la Mungu kutoka kwao. Lakini ukumbuke lile Ba Yesu lile liko na yeye, ndio chief advisor, ndio main advisor on economic matters, on defense matters, on things of leadership. Umesikia siku hizi kuna mtu anaitwa advisor, si ndio? Sasa huyu ana advise liwali Sergio Paulo kuhusu mambo fulani fulani. Kwa hivyo anakaa karibu naye. Alipotaka kusikia neno la Mungu, ili lichawi lilikuwepo. Biblia inasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Sema akashindana nao, akitaka kumtia liwali moyo wa kuiacha imani. Wachawi hushindana, wachawi hutia mtu moyo wa kuacha biashara, kuacha kanisa, kuacha mume. Uliolewa na mume mzuri tu, lakini leo unataka kumwacha. Nini imekufanyikia? Umetiwa moyo wa kuacha. Unatiwa moyo wa kuacha Kanisa. Kanisa hili kuna watu wamelitafuta miaka, akatafuta mpaka akafika. Vile amefika, nataka tena kuondoka. Wachawi hutia watu moyo wa kuacha. Ukiona unataka kuacha jambo lako uliolipigania sana, jiulize, kuna uwezekano nimekutana na Elima? Ukiona mtu anataka kuacha, muulize, kwani mlikutana na Elima Friday? Ukiona mtu anataka kuacha, wewe jua tu kwamba Elima yupo, ameshamshughulikia, amepatana naye, ametiwa moyo wa kuacha. Huyu anamsemwa akashindana nao. Kumbe wachawi hushindana, wanashindana na atma, wanashindana na maisha yako, wanashindana na biashara yako, wanashindana na kazi yako, anashindana na ndoa. Hataki kuona kama umeolewa, hapana. Wanaulizana, nani alisema aolewe? Nani alimkumbalia? Anakuwekea moyo wa kuacha, anarudi anashindana na wewe. Hapo hivyo ilibidi Paulo amshughulikie huyu jamaa, na alimshughulikia kweli kweli, mpaka akapatwa na kiwi, akakuwa anazunguka zunguka. Paulo anahubiri kwa bidii, kama vile nahubiri kwa bidii, anahubiri kabisa yake yote, amepakwa mafuta kweli kweli, anajaribu kuelezea vizuri, lakini Elima ameketi kwa kona pale, anafanya majojo zake. Ilibidi Paulo ampige uziwi, ampige upofu, asione kwa siku kadhaa. Na leo nitashughulikia wachawi waliokuzuia wewe, waliokutia moyo wa kuacha, waliokutia moyo wa kuacha. Leo wanapigwa upofu, hawataona kwa siku kadhaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilielezea hapo ndani sana na nikapiga hatua sana, na tukapiga uchawi wa kurogwa, tukapiga kurogwa kabisa, tukakata kamba waliotumia kukufunga ndio usione, ndio usiende. Tukapiga moyo wa kuacha, tukasema hatutaacha, tutakaako, tutasimama, tutapambana mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo juzi nikaguza kuhusu kurogwa kwa kufunga mafundo. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Nilielezea katika kurogwa kupo kuna kurogwa kwa kupiga nini? Mafundo. Na hapa ndio nataka kuzama leo kwamba mtu anaweza kurogwa kwa kupiga mafundo, kwa kufunga mafundo. Nikaelezea juzi, lakini sasa nataka niingie ndani vizuri, nikuelezee hii kurogwa kwa kupiga mafundo ni nini. Ningetaka tusome Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Inasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au bibie katika moto, wala asionekane mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae. Sema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala apitishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Piga mafuta wala kutishaye wala mtu ambaye
Sasa mimi hizi zote nimesoma ni aina za kulogwa. Hizi zote ni namna ya kulogwa fulani fulani, lakini ningetaka unotice kwamba anasema mtu alogae kwa Kwa kupiga nini? Mafundo. Ningetaka nikuelezee mafundo yanafanywa namna gani. Wachawi wanakuwa wakijua mafanikio ya mtu inatokana na nyota yake. Mafanikio yako inatokana na nyota yako. Kila mtu yuko na nyota yake. Niangalie vizuri. Kila mmoja wetu, hata watoto wadogo wako na nyota. Kuna mtu amebarikiwa kwa kinywa chake, akiongea, ukimsikiliza utampea biashara, ukimsikiliza utamfuata, kwa sababu nyota yake iko kwa mdomo, iko kwa maneno. Akiongea tu, ukimpea sikio ndio umeondoka. Kuna mwingine na yeye baraka yake na nyota yake iko kwa miguu. Akifuatia jambo, akienda mahali, bora amepakanyanga, akipakanyanga anapata. Akiendea kupatia biashara inapatikana, kwa sababu baraka yake iko kwa miguu. Bora tu apige step 1 2 3, akipiga tu step inapatikana. Kuna mwingine na yeye nyota yake iko kwa uso. Kuna mtu mwangalie utake kumuona tena na tena. Kuna wengine ukimwangalia utaki kumwangalia mara ya pili. Kuna mtu mwangalie tu mara ya kwanza utaki kumuona tena, ako na uso, unasema ana uso na ungetaka kumuona mara ya pili. Akikuangalia utaki akuangalie tena. Lakini kuna mtu mwingine ana uso wa kupendeza, akikuona, ukimuona ungetaka umwangalie tena na tena na tena. Baraka yake imewekwa kwa uso. Mwingine baraka yake iko kwa tumbo, kwamba akizaa atazaa wafalme, atazaa viongozi, atazaa county commissioners, atazaa wanasiasa, atazaa maaskofu, atazaa wachungaji, atazaa watu wa maana. Mama mmoja alishaiangalia Yesu akiwa anatenda miujiza Yerusalemu, akamwambia, limebarikiwa tumbo lililokuzaa wewe. Mimi sijui mama yako, lakini nikiangalia matendo yako, nikiangalia mambo unayoyafanya hapa, ninaona kabisa limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Naanza kujifunza kwamba kuna matumbo yaliyobarikiwa, yakizaa yanazaa vitu vya maana, na pia kuna matumbo yaliyorogwa, yakizaa yanazaa balaa. Ukizaa kitu kinaleta taabu duniani. Ukizaa kitu kinaleta matatizo, kinaletea watu hasara, kwa sababu kuna tumbo imebarikiwa, kuna tumbo imelaaniwa pia. Kwa hivyo kuna watu baraka yao na nyota yao iko kwa tumbo, kwamba akizaa anazaa kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine baraka yake iko kwa masikio, akisikia tu jambo, akilisikia tu analielewa vizuri, anatafsiri vizuri, analipatia, anafanikiwa kwa kusikia. Kuna mwingine hasikii, yeye ni kuongea. Kuna mwingine baraka yake iko kwa akili, yuko na akili sana. Anaweza kuwa mtoto mdogo lakini yuko na akili. Kuna mtu baraka yake ni akili, amefanikiwa kwa akili, anaweza akakariri mambo, akili yake iko na mahesabu, ako na mahesabu mengi ndani, anaelewa maneno. Ukimwambia tu hiki na hiki na hiki, anaziunganisha zinakuwa kitu kimoja, akili yake. Yeye ni lawyer, Akienda pale mbele ya judge, anaenda kuongea, ana quote sections zote za sheria ambayo inahusu hiyo issue. Anasema according to section hii, ikisoma pamoja na section 2, kale kamstari kachini kale, anakumbuka kila kitu. Huyu amebarikiwa kwa akili yake. Sasa sema sasa, mchawi akishajua mahali baraka yako iko, anapatia kufunga hapo mahali pa baraka yako. Kama ni miguu yako anatafuta nimfunge miguu namna gani. Kama ni akili nimfunge akili namna gani. Kama ni mdomo nimfunge mdomo namna gani, ndio asiongee. Ndio akienda kwa interview akachanganyikiwe, anaulizwa what are your names? Uliona CS ministers wakiwa interview juzi, si ndio? Mpaka dada mmoja wetu karibu aachwe, anasemekana hakujitetea vizuri pale mbele ya kamiti, hakusema mambo. Kuna mambo alikuwa anatarajia aseme, hakusema. Anaulizwa tu mambo ya kawaida. Ehe. Halafu na badala aunganishi tu vizuri, akasemekana kuna mambo hakuunga vizuri. Sisemi kuna tatizo, natoa tu example kwamba ukifika kwa interview, jamaa wanakuwa washakushughulikia, unaenda pale unachanganya mabesa, unasema vitu hutakiwi kusema, unaroba mdomo. Kuna watu wameroba mdomo, kuna watu wameroba mdomo, akisema maneno anasema maneno mpaka maneno mengine hata hataki kusema mbele ya watoto, anayasema tu. Ushakutana mtu anasema maneno ya watu wazima mbele ya watoto, ajui akitaki kusema, anayasema tu, anasema si bora mtu asikie. Ishatoka anayasema. Kwa hivyo wachawi wanatafuta watakufunga namna gani. Sasa wanatumia mafundo, wanachukua eneo la maisha hiyo yako wanaifunga. Kama ni miguu yako, jamaa atakuja akwambie twende tukatembee, twende nikupeleke hoteli ukakule, twende bypass ukakule nyama, ugali inapikwa hapo na nyama choma na vile tunaipenda. Mnaanza safari, mkianza kupiga hatua mkiwa njiani, hata kubali mchukue taksi, kwa sababu anajua kile anataka. Anataka mahali utakanyanga, arudi akuje kuchukua ule mchanga mahali uliokanyanga. Akishachukua tu, amechukua miguu yako, amechukua footsteps zako, amechukua hatua zako. Akishazichukua anaenda anazifunga, anazifunga na fundo, anachukua kitambaa, wanazifunga vizuri, anafunga ule mchanga, anasema kadri na vile nimefunga fundo hili leo naifunga. Anaweka mchanga hapa ndani, sawa? Anaweka mchanga hapa ndani, Anaweka mchanga ndani na wanafunga, na anafunga vizuri, anafunga, anasema kadri na vile nimefunga, hatua zake nazo zifungwe hivyo. Na wanaenda msituni, wanaenda wanaficha, ama anatupa, hata anatupa msituni, maneno kwisha. Utajaribu kupiga step maishani, hautapiga hatua. Mwaka uliopita ulikuwa unataka kujenga, bado haujajenga. Asante. Mwaka uliopita ulikuwa tu pale kioski yako ni ile ile, haujaweza kupiga step kwa biashara. Hatua zimefungwa kwa kupiga mafundo. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Yeye huendesha mtu na mambo yake kwa hatua kwenda hatua ingine. Mungu anaanzia kwa udogo, anakupandisha. Leo uko kwa nyumba ndogo, Kwa chumba kidogo, lakini utaishia kwa hiki chumba miaka yako yote. Mwaka ujao Mungu anakuongeza mali, anakuongeza TV. Beleni ulikuwa unalala chini, leo uko na kitanda angalau. Nani ashawahi lala chini hivi, mattress chini hivi? Nani ashawahi? Mimi nimelala mara mingi tu. Sawa, utalala hapo tena. Mungu anakupea kitanda. Kwanza kitanda kubwa tu ya 5 ama 6 by 6. Unapata kitanda kubwa. Nahitaji ulale vizuri. Mungu anakuongeza TV. Huku hapa na TV. Ilikuwa inabidi watoto waende kwa jirani kwenda kuona TV. Leo uko na TV kwa nyumba. Mwaka ujao unapata space kidogo ya mtoto kuchezea. Inabidi mtoto achezee juu ya meza leo. Lakini mwaka ujao usijali, Mungu ni wa hatua kwa hatua, atarudi akuongezee nafasi. Mtoto wako anachezea juu ya meza sasa, angalau atakuwa na kakorido mahali mtoto anaweza kwenda kucheza. Ni hatua kwa hatua. Mungu huenda hatua kwa hatua. Alikuwa na uwezo wa kuumba dunia mzima kwa siku hiyo ya kwanza, Monday, aseme na iwe anga, na iwe jua, na iwe nchi, na iwepo maji, wanadamu. Angeumba hata sisi, angetuumba siku ya kwanza, alafu apumzike siku sita. Unaonaje kama Mungu angeumba siku moja, angeumba kila kitu, lakini aliumba kitu moja fulani, akapumzika leo, akaamkia kesho, kesho yake na kesho kutwa, mpaka siku sita akaumba mwanadamu. Na kwa hivyo Mungu hufanya mambo hatua kwa hatua. Sasa ukipata kama upigi hatua, ujue kuna tatizo. Ukiona umekaa pahali ulikuwa umekaa miaka 10, nyumba ni ile ile, jiulize ni nini imenifanyikia? Kuna uwezekano hatua zako zimeshafungwa mafundo. Umerogwa kwa kupiga nini? Mafundo. Na ukisema hujarogwa, nimekuambia ujue hiyo ndio nini? Ndio kurogwa kwenyewe. Ile mafikira kwamba wewe huwezi ukarogwa ndio tatizo. Lakini ukiona mambo yako hayaendi vizuri, ujiulize ni nini mbaya. Hivi hatua kwa hatua unatakiwa uende, na Mungu haruki hatua, anaenda hatua kwa hatua. Na kwa hivyo tunatakiwa tugrow, tukue hatua kwa hatua, tukue tunaendelea. Sasa ukiona upigi hatua yoyote maishani, katika kazini, wewe uliingia kama ofisa fulani, mpaka leo promotion haijakuja, ujue umerogwa. Biashara haikui, ujue umerogwa. Tatizo uliokuwa nayo mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita, ndio hiyo hiyo. Lazima upige hatua katika maisha yako. Inamaanisha hatua zako zimefungwa. Na leo kama hatua zako zimefungwa, tutavunja uchawi uliokufunga hatua zako, ndio uweze kupiga uende kule ulikotumwa katika jina la Yesu. Leo tutavunja uchawi wa kupiga mafundo, ndio hatua zako ziachiwe uende kule unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuja kuchukua akili yako. Wanafikiria tuchukue nini? Wanasema tukichukua nywele zake itakuwa sawa. Watakuja kijijini kwenu, watakuja estate kwako kule unakokaa. Atafuatilia tena, wachawi wanafanya research, wajue unaendanga kinyozi fulani. Wataendea mjamaa wa kinyozi kwamba tuko na bidhaa tunataka hapo kwako. Kinyozi atauliza nini hiyo? Ataelezea kwamba tunataka nywele ya jamaa fulani fulani. Anakujaga siku gani? Sema baada ya wiki 2 anakujaga. Sema sasa siku atakuja, wewe make sure umenichukulia nywele za jamaa. Huyo dada akija, akienda kazini, jifanye unataka kumtengeneza nywele. Wakati atakuwa akitengeneza nywele, Kuna nywele watachukua, jamaa watakujia, wakikujia wataenda wafunge nywele vile vile. Wakishafunga waseme, wataapisha kwamba wamekufunga akili zako usifikirie. Kutoka pale sasa unajipata unachanganyikiwa, unapata ukumbuki vitu, unapata kuna mambo unatakiwa ufanye sasa ufanye. Unapewa appointment huendi, umeambiwa kuja Jumapili baada ya ibada, baada ya ibada ushasahau, umepitiliza. Kwa nini? Umefungwa akili. Akili ya mwanadamu inaweza kufungwa asipige hatua yoyote, asifikirie, mafikira yake siende vizuri. Na kama uko hapo na nisikiliza leo na akili yako imefungwa, leo tutakata mafundo yaliyofunga akili ya mwanadamu katika jina la Yesu. Huyu anakufunga akili ndio usiweze kupiga hatua, ndio usifikirie vizuri, ndio usifikirie, ndio tosheke, tosheke tu na mahali huko. Kuna mtu ametosheka na mahali yuko, amekubali hali yake, anaona yuko sawa, anafikiria yuko kabisa vizuri, na kumbe ni kufungwa akili. Mwanadamu anaweza kufungwa tumbo, mwanadamu anaweza kufungwa macho asione. Na nitakuonyesha leo kwamba kuna mtu alikuwa amefungwa macho asione, macho yaliyofunguliwa, yalipofunguliwa akaona vizuri, akaanza kuona hata vitu hakuwa anaona. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufungwa kwa kurogwa, kwa kufunga mafundo ni kitu cha kawaida, na Biblia imesema asionekane. Sema asionekane alogae kwa kupiga mafundo. Sema asionekane alogae kwa kupiga mafundo. Wachawi wenye kupiga mafundo leo tutawashambulia katika jina la Yesu. Mafundo yao tutayateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayenisikiliza leo ataondoka amefungwa akili, amefungwa moyo, amefungwa macho, atafungwa tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa nikataka nikuonyeshe kwamba mtu aliyeokoka na yeye anaweza kufungwa. Mtu aliyeokoka anaweza akarogwa, akazuiwa asifanye kile anatakiwa kufanya, akazuiwa kabisa. Mtume Paulo tunamsoma sana, ndiye ameandika nusu ya Biblia, nusu ya Agano Jipya, yeye ndiye ameiandika. Lakini na yeye ashaikutana na shetani, ashaikutana na uchawi wa kufungwa asifanye jambo fulani. Ningetaka tusome Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18. 2:18, sura ya pili mstari wa 18. Inasema hivi: kwa hivyo tulitaka kuja kwenu. Sema kwa hivyo tulitaka kuja kwenu. Mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Turudie. Sema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo na yeye ashairogwa, ashaizuiliwa. Alijaribu kwenda kwa Wathesalonike, sio mara moja, sio mara moja tu. Anasema alijaribu kwenda mara ya kwanza akazuiwa, mara ya pili akazuiwa, na hapo anazuiwa na mtu mwingine Anasema alikuwa anazuiwa na nani? Na shetani. Shetani anaweza akakuzuia. Shetani anaweza kukuzuia kuja kanisani. Shetani anaweza kukuzuia usiende kazini, usiende kwa biashara, usiende kwa appointment, usiende interview, anakuzuia. Paulo ni mtu wa Mungu, ameandika vitabu nusu ya Biblia, na alishawahi rogwa akazuiwa. Alishawahi shetani. Wewe unasema huwezi ukarogwa, sawa? Umeandika vitabu ngapi? Umeandika ile kitabu ya Standard 1, ile ya kufundisha watoto na da da, bado hujaandika. Paulo ameandika vitabu vya kutosha ndani ya Biblia, lakini yeye mwenyewe anasema alijaribu kuja kwa Wathesalonika, mara ya kwanza akazuiwa, mara ya pili akazuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa mtu kuzuiwa kufanya jambo. Alizuiwa kufanya lile aliyoona inafaa, haikuwezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Paulo huyu huyu ashairogwa tena. Wakorintho wa pili sura ya 12. Wakorintho wa pili 12. Huyu Paulo alikutana na mambo. Mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige. Anasema nilipewa mwiba. Sema nilipewa mwiba. Sema nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anifanye nini?
Ili anipige.
Paulo mtu wa Mungu alikutana naye, alipewa mwiba ukae katika mwili wake, na anasema mwiba huu ni mjumbe wa nani? Huu ni mjumbe wa nani? Ni mjumbe wa shetani, na hakutumwa kuja hivi kumsaidia. Mjumbe huu alitumwa akuje amfanye nini? Ampige. Kwa hivyo Paulo na yeye mtu wa Mungu alishawahi kukutana na matatizo ya uchawi, ya kurogwa, anapigwa ndio asiweze kwenda mbele, anawekewa miba umzuie kwenda haraka. Ukiwa na mwiba mguuni, ukiwa na mwiba pahali panakaa kuuma siku zote, huwezi ukalala na pande hiyo. Kama umedungwa huku, huwezi ukalala na huku, itabidi ulale na pande hii nyingine. Huwezi ukatembea vizuri, hawezi akaenda kwa ile spidi angetaka kwenda naye. Kwa nini? Inabidi aende akiwa anachechemaa, inabidi aende pole pole, ana slow speed, anakanyangiwa spidi, asiende na haraka. Kwa nini? Mjumbe wa nani? Mjumbe huyu ni wa nani? Huyu ni mjumbe wa shetani, ametumwa kuja kumchelewesha, ametumwa akuje kumpunguzia spidi. Na wewe kuna kitu shetani amewekeza ndani ya maisha yako, kuna kitu shetani amekudunga nacho, amekuwekea ndio usiweze kwenda kwa spidi inayohitajika, ndio usifike kule ulikotumwa, uende kwa slow motion. Amekudunga ndio uende kwa spidi yake. Paulo alikutana naye, anasema mjumbe wa shetani anipige. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka nikuambie sasa, katika tatizo tulio nayo hasa sisi wa Afrika, maadui wengi ni wa nyumbani kwetu.
Biblia inasema adui mkubwa wa maisha yako ni watu wa nyumbani, mtu wa karibu na wewe. Anaye hatari kwako ni mtu yule yuko karibu na wewe, ni Mkristo mwenzako, ni mtu wa nyumbani kwenu, ni mtu yule unamuita brother, yule anamuita kasini yangu, yule binamu, yule anti yangu, yule ango. Hawa ndio wanakuwa tatizo ndani ya maisha yetu. Na nikitaka pia uelewe kwamba kwa kila familia kuna mchawi. Unanisikia wewe? Nimesemaje? Kwa kila familia, ikianza tu hapo, wewe ni wanani? Wanani, wanani? Huyo utamtaja. Hiyo familia yenu kuna mchawi hapo. Shetani anakuwa amewapanga kiasi ya kwamba kusikosekane mchawi kwa kila familia. Ndio wewe unaona kutoka nyumbani na watu ambao wanakujua vizuri, watu ambao hata wadhani, unaona wako sawa, wako fiti, mnashinda na wao, mnaongea na wao, mnaenda kwa harusi pamoja, mazishi mlikuwa juzi pamoja, wao ndio wanajua siri zako zote. Na wewe ni nani? Unawaambia kila kitu, unawaambia mipango yako, unakuwa unawaandikia vile unaendelea, wanajua huyu amefanikiwa kwa miguu yake. Tutachukua miguu, tutachukua mchanga, tutaenda kumfunga na mafundo, atapiga hatua. Amefanikiwa kwa tumbo yake, hatapata miiba. Kuna familia najua, familia kubwa, vijana wote wameoa, wasichana wameolewa, lakini hakuna mtu anaweza pata mtoto. Hawana mtoto, hakuna mtu akona mtoto. Mmoja ameoa miaka 5, mwingine 7, mwingine 8, lakini hana chochote, ama mtoto. Na unajua huku kwetu tu mitaani tu mtu anapata mtoto hata bila mipango, unakuta ako naye.